Langu naitwa Omar Bakari Ngereza. Kuhusu joto mkoa wa Kilimanjaro kwa kweli limezidi, sio kitu cha kuuliza. Joto limezidi, nahisi ni mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi, lakini mkoa wa Kilimanjaro zamani ulikuwa tofauti na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunaona hata miti ni mingi imeoteshwa ya kutosha, lakini sasa hivi sielewi kwamba tatizo ni nini. Sasa sijui kwamba ni hali ya hewa ya nchi nzima na dunia nzima imebadilika kuhusu swala la jua limeongezeka. Lakini sasa mimi naweza nikasema labda pia tuongeze upandaji wa miti, kwa sababu hata miti pia ikiongezeka itapunguza joto. Maana ni joto ni kali kuliko hata mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam joto ni kali, lakini linapoa kidogo, kwa sababu kule sijui kwa ajili ya bahari na nini. Lakini kwa mkoa wa Kilimanjaro tuna mlima huo hapo uko jirani, lakini joto ni kali balaa. Hata usiku ukilala, yani unalala uchi, unalala uchi wa mnyama. Kwa hiyo joto ni kali kiujumla.
Na unafikiri lina madhara gani?
Ina madhara kuhusu kwa binadamu, mwili wa binadamu una madhara makubwa mno, kwa sababu unachoka. Mtu unalala ndani unakuwa kama umekufa. Kwanza asubuhi ukitamani au unatamani kuamka, lakini hutaki, mwili hautaki kwa sababu ya joto.
Kwa kweli hali ya hewa ya Kilimanjaro sasa hivi inatisha, kwa sababu joto limekuwa kali sana. Joto limekuwa kali kiasi kwamba yani kwa sasa hivi nyuzi joto 36, yani imezidi kuwa kali sana. Ni tofauti na yani kwa Dar es Salaam ni hali ya kawaida sana, lakini kwa Kilimanjaro yani limekuwa kali sana joto. Kwa hiyo labda ni kutokana na vipindi, labda kama hiki ni kipindi cha kiangazi, lakini cha safari hii kwa kweli joto limekuwa kali sana, limeshuka sana yani. Yani hapa tulipokuwa sasa hivi ni tofauti na mwanzoni, kwa sababu joto la hapa la sasa hivi kwa joto la Dar es Salaam ni kawaida sana, lakini Kilimanjaro hapakuwahi kuwa na joto kali kama hivi, lakini sentigredi 36 imekuwa kali sana.
Kuhusu swala la joto, ni kweli kwa sasa joto limezidi tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma. Ukiwa unaendesha pikipiki unasikia joto badala ya kusikia baridi wakati uko juu ya pikipiki, wakati ni kitu ambacho kilikuwa sio sawa. Ukiwa juu ya pikipiki kama unaendesha lazima usikie baridi, lakini kwa sasa hata kama unaendesha pikipiki unasikia joto. Mimi nafikiri huenda ikawa ni tatizo la mabadiliko tu ya tabia nchi, kwa sababu Kilimanjaro kama Kilimanjaro haikuwa na joto kiasi kama hichi. Joto kama ilivyokuwa tulisikia Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini sio Kilimanjaro. Basi huenda labda ni matatizo labda viwanda, joto la viwanda, kwa sababu tukisema kama ni watu kukata miti sana, kwa Kilimanjaro bado miti ipo tofauti na mikoa mingine ama na wilaya zingine. Kwa maana hiyo huenda joto hili likawa ni sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo hata viongozi wetu tunasikia wanayalalamikia kwamba kuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi naitwa Dr. Daudi Mavura, ndio mkuu wa idara ya ngozi KCMC. Yeah, tumeona kwa kiasi fulani joto limepanda wiki mbili zilizopita. Ni kweli joto likiwa kali, kuna baadhi ya magonjwa, kwa mfano ya watoto wenye atopic dermatitis ambayo kwa Kiswahili inajulikana kama kiguma, wanapata shida zaidi kwa sababu joto linasababisha wawashwe zaidi, na hii inawaletea kwamba wanapata flare up sasa zaidi kutokana na joto kuongezeka, kwa sababu ni kawaida usiku kunakuwa kumepoa kidogo, lakini kwa sasa hivi usiku kuna joto kali. Kwa hiyo watoto wadogo especially wanapata shida sana ya kujikuna kwa joto. Vile vile joto kali liliongezeka kwetu. Kwa kawaida Watanzania sisi tuna ngozi, kuna aina saba za ngozi.
Lakini sisi mara nyingi ni kuanzia type 5 kwenda juu. Lakini kwa sasa kwa jua lilivyo kali, mtu unaweza ukapata photodermatitis ambayo ni kwa sababu ya joto kali ambalo linatufikia direct kwenye ngozi. Kwa hiyo tunashauri kwamba ukitoka nje, kama ngozi yako wewe ni light kidogo kama ya kwangu, unatakiwa upake sunscreen ambayo ni at least 30 plus ili kuweza kujikinga na jua lisikuletee